Uliwahi kuposti kwamba umeacha kazi ya music. Labda issue inakaaje na sasa hivi unafanya tena kazi ya music?
Unajua ndio nilikuwa nadhamiria kuacha, lakini nilikuja kukaa chini nikasema kwamba unajua mimi ni mtu ambaye nilikuwa nishatengeneza kitu fulani, msanii kama msanii, kwa kitu ambacho mimi nilikuwa nishaanza, yani kitu ambacho mimi nilikuwa nishajijengea, kusema kwamba niache afu niende kufanya kitu kingine, kwa upande wangu mimi niliona kwamba itakuwa ni ngumu, kwa sababu siwezi nikaenda kufanya kazi ya kuuza nani maji wakati kwamba mimi nimeshajijengea, mimi ni star sasa hivi, ni mtu ambaye mimi mwenyewe tu nikiona kazi fulani nakuwa nasikia aibu kufanya. Kwa hiyo nikaona kwamba nikiacha muziki nitafanya kazi gani?
Kwa hamna kazi nyingine.
Hamna kazi ya kufanya. Nikaona tu acha nipambane kwenye kazi yangu.
Labda huenda walikushawishi ni marafiki zako, brother uweze ukaacha muziki, unaweza ukatuachia pengo kwenye muziki. Au si labda inakaa hivyo au vipi?
Kwanza ndio marafiki zangu waliniambia pia, hata mashabiki pia hawakutaka kitu ambacho nitaka kufanya. Yeah.
Na labda ningependa kujua kwamba baada ya kuanza kazi ya music, labda umeshaachia kazi au ndio ambao ulikuwepo studio leo?
Kusema kwamba kama pindi nipo studio
Nafikiri baada ya kuanza kazi, sasa labda ushaachia kazi hapo nyuma au ndo kwanza unakwenda kuandaa kazi ili uachie.
nimeshafanya kazi ya.
Labda ni kazi gani?
Nimeshaachia, kuna nyimbo inaitwa You, kuna nyingine inaitwa Angela, kuna nyingine inaitwa nani? Nafikiri featuring Dogo Zuu. Yeah.
Labda ningependa kujua kwamba hapo kwenye upande wa Dogo Zuu labda ulimpataje? But nikiimagine Dogo Zuu kumpata so very easy. Najua kwamba yupo kwenye usimamizi wa Nyagomeni, labda ulimpataje na ulichukua muda gani kumtafuta Dogo Zuu hadi ikafika tu umempata?
Mi kwangu mi ni mtu easy sana kumpata. Ni mtu wa kawaida kwa ni kitu cha, yani tuseme ni kitu cha kawaida. Kwa sababu pale ni familia yangu ya.
But ukisema kawaida ni mtu ambaye labda mmeshare urafiki, labda hiyo issue inakaaje?
Na mwenyewe ukipiga hesabu kwamba pale ni sehemu ambayo mimi nilifanya kazi kwa muda mrefu, takriban hata miaka 5, miaka 4 niko pale. Kwa hiyo kusema kwamba namhitaji mtu nifanye naye kazi pale sio vigumu sana. Najua ataniomba hela lakini sio vigumu sana mimi kumpata. Yeah.
Labda hadi ikafika tu umempata Dogo Zuu ulitoa kipindi cha shilingi ngapi?
Hiyo ni mambo yetu ya inbox. Yeah, kwa siwezi nikaweka public kila mtu ajue.
Labda ningependa kujua mimi ndo msanii, alafu nikataka niimbe na Nyang D, labda niandae kipindi cha shilingi ngapi?
Kutokana na maongezi yetu tutaongea, tutapatana.
Kwa inaweza ikawa chini ya 100,000 au juu hapo.
Ni maongezi yetu sasa.
Au sio?
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye napendaga sana kusaidia. Napendaga sana kuona msanii anafanya kazi. Yeah. Kwa vile ambavyo tutapatana ndio jinsi tutakavyofanya.
Pia ningependa kujua kwamba Nyang D anafanya kazi peke yake au yupo kwenye label ya Tigers Music?
Anafanya peke yangu pia nipo kwenye label ya Tigers Music.
Ina maana unafanya kazi Tigers Music pia unajipeleka mwenyewe. Labda mabosi ni wale wale au?
Bosi kwenye Tigers Music na bosi wale wale, ila mimi peke yangu sina bosi.
Una bosi.
Yeah.
Kwa unajipeleka peke yako.
Naipeleka mwenyewe.
Si kwamba ukipata unaingia studio na unajua so very simple but labda una connection nyingi sana. Au sio? Sasa wewe ukifanya kazi peke yako afu una bosi, huwa unapitia changamoto gani labda? Tungependa kujua hayo mambo.
Sema kuna watu wananisaidia, kuna blaza kama blaza Rashidi ananisaidia sana kwenye kazi zangu. Rashidi ananisaidia sana. So ukisema kwamba amenisaidia kidogo na mimi pia najiongeza humu kwenye hicho kidogo na mimi pia nafanya. Ila kwenye masuala ya studio sometimes nikiomba wananisaidia. Yeah, au labda tu vile kwa sababu ma producer ni watu ambao nishazoea nao. Nani haswa haswa Alexi Sound. Alex Sound ni mtu ambaye hata nikimwomba nyimbo sasa hivi anaweza akanisaidia akiwa free.
Hivi labda ikitokea siku kwamba mimi ndo nimejitokeza nikusupport, lakini kabla sijakusupport inabidi utoke Tigers Music, itakuwa imeingia au itakuwa ni make sense?
Mimi kwangu ni ngumu sana.
Kwa nini sasa?
Na haiwezekani.
Labda tungependa kujua ni kwa nini hasa haiwezekani.
Tigers Music ni familia yangu, ndio imenifanya mimi kuwa mimi. Kama yeye amenijua anahitaji kuja kunisupport ni kwa sababu nimeanza Tigers Music. Tigers Music ndio imenifanya mimi kuwa mimi kwa mpaka sasa hivi tu kwamba nimeonekana kwa watu, najulikana kama msanii. Tigers Music ndio imenifanya. Kwa nini nitoke kule?
Kwa hiyo hapo inakuwa too much, hauwezi ukatoka kabisa.
Siwezi nikawaumiza watu wangu wa Tigers Music, siwezi kabisa.
Na pia kuna kitu ambacho tumekipitia pale YouTube na tumesikia tu kwamba Nyagomeni amejitoa kwenye tunzo za hapa kambini. Sawa. Na alivyosema alisema tu kwamba yani kuhusu masuala ya tunzo hapa kambini yeye yani ahusike, ina maana mtoe. Labda wewe umejisikiaje baada ya kusikia kauli kama na hiyo?
Amejitoa kwenye matunzo wakati anazichukua. Amejitoa wapi sasa? Nani anajua hivyo kwamba amejitoa? Wakati tunzo siku hizi ngapi hapa amechukua?
Yeah. Kwa hiyo ina maana labda pengine kwa uelewa wako wewe unaweza kusema kitu gani kwake?
Anaongea tu kwa sababu ni kuongea, lakini sometimes kuna kauli zingine unakuwa unaongea tu, tunaongea kama wasanii, lakini tunzo anachukua na anaziweka ndani.
Kwa ina maana anajikosha au vipi?
Hiyo hapo ni kuongea tu, anajikosha kwa watu, lakini tunzo anachukua, mimi najua hivyo.
Labda ningependa kujua kidogo historia ya Nyang D. Labda ushakuchukua tuzo ya chipukizi bora au ya wimbo bora.
Unaona, au featuring bora, labda ushawahi kupata tunzo kama na hiyo.
Mimi sijawahi.
Labda nafikiri kwamba huwa una ndoto ya kupata tunzo kama na hiyo eti.
Hiyo ni lazima, ni ndoto ya kila msanii ambaye anafanya kazi. Yeah.
Na pia ningependa kujua kwamba Nyang D ni mtu ambaye ana bandi zake hapa kambini. Labda ningependa kujua kwamba huwa tofauti kwanza na muziki, huwa unapenda kitu gani sasa tofauti kwanza na muziki?
Tofauti na muziki mimi napenda familia yangu sana.
Familia yako sana.
Yeah.
Labda ushawahi kuoa nini?
Mimi tayari nishaoa.
Ushaoa.
Yeah.
Lakini inasemekana kwamba wasanii ni mtu ambaye huwa hatulii na mke mmoja. Sasa labda pengine na wewe ndio ulivyo au vipi? Au ni maneno yao tu?
Hiyo ni jambo la kawaida na ikitokea inatokea, ndio Mungu ndo anajua. Kwa hiyo sio kwamba msanii, hata watu wa kawaida pia wanaoa na wakai na wake zao.
Yeah.
Kwa hiyo sio msanii tu, hiyo inatokea kwa watu. Na unajua mtu akiamua kuoa ni kwamba vile ameamua. Kuna wengine wanaoa hawajaamua, tuseme inatokea tu bahati mbaya, mimba nini vitu kama na hivyo. Kwa hiyo huwezi ukaishi na mwanamke ambaye humtaki. Au huwezi ukaishi na mwanamke ambaye tu imekuja tu from nowhere tu umeoa. Hiyo hapo ni ngumu sana, lakini wewe mwenyewe umeamua huyu mwanamke nimempenda, mimi nimeenda kumchukua mimi kama mimi, lazima utaishi naye. Hiyo hapo ndio.
Pia nilipitia comment kwenye wimbo wako ambao uliposti hapo nyuma. Comment ilikuwa inasema kwamba wewe ni mtu mmoja huwa unapenda kupiga wimbo wa staili moja. Sasa labda huwa unafanya hivyo kwa sababu gani? Labda huwa huwezi kuimba mapiano au muondoko wa mdundiko au inakaaje hiyo issue?
Mimi nafanyaga nyimbo za aina moja kwa sababu kutokana na kipato changu.
Yeah.
Cause mimi kipato changu huwaga ni kidogo sana, ni kichache sana. Cause nikisema niende kufanya mapiano, inaweza ikanigharimu hela ndefu sana. Alafu nikienda kufanya kinyimbo cha vurugu sana, kinaweza kikanigharimu hela nyingi sana. Mimi sina bosi. Kwa hiyo nafanya kile kitu ambacho ni mimi mwenyewe nikiwaza tu hichi kitu nikikifanya maybe hakiwezi kanigharimu kwenye kufanya video. Ndio maana huwaga nafanyaga nyimbo za aina moja mara nyingi sana.
Labda ushawahi kukaa chini na Nyagomeni mkakaa chini, blaze, huenda mimi sina management, labda nikitaka kufanya kitu cha mapiano, labda unaweza kanisupport vitu kama na hivyo nini, au hiyo idea huwa haipo na itakuaga?
Mimi sidhani kama naweza nikakaa naye chini. Inaweza ikatokea lakini sijui kama naweza nikakaa naye chini.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu tu ya mambo jinsi yalivyo, kwa hiyo siwezi nikakaa naye chini kuongea vitu kama na hivyo.
Au ndio vile tu watu wakishaachana mambo huwa hayajirudii tena eti?
Hamna. Kuna mtu unaweza kwenda kumwambia vitu kama na hivyo na akakuelewa na akakufanyia vitu, akakufanyia hivyo. Cause kuna watu wengine unaweza enda kuambia hivyo na wewe mwenyewe tu unaenda kuambia, lakini unafikiri kwamba huyu mtu japokuwa namwambia lakini hawezi akanisaidia, cause
Yeah.
tunavyoishi sisi sidhani kama anaweza akafanya hivyo.
Labda ningependa kujua kwamba labda kimtazamo wako tunzo za hapa kambini, je, huwa wanazitoa zipo really? But nikimagine kuna ngoma baadhi watu wanapewa tunzo, lakini huyu mtu akiusikiliza, yani mtu astahili hata kupewa tunzo, lakini nakuja anapewa tunzo, labda huwa anatumia kuonga rushwa au vipi?
Na ndio maana mimi tunzo za hapa kwetu zikitokaga mimi naonaga jambo la kawaida tu. Cause hata nikiwekwa kwenye tunzo sionagi moyo unauma, cause hata mtu akipewa naonaga jambo la kawaida. Cause tunzo zetu za hapa si kambini sidhani kama zinatokea kihalali, ila kuna ambazo zinatokea kihalali na kuna zingine ambazo zinaendaga tu kwa sababu ni kupewa. Ila kwa mtazamo wangu mimi tunzo hapa kwetu kambini inahitaji marekebisho makubwa sana. Yeah.
Labda ningependa kujua kwamba ni ngoma gani ambayo umeona hii ngoma hata kama amepewa tunzo haistahili kupewa tunzo, lakini umeshangaa sana kupewa tunzo, labda ni ngoma ipi?
Mimi siwezi nikajaji nyimbo ya mtu, lakini tu nafikiri wenyewe wanaona, ambao wanatoa tunzo wanaona.
Yeah.
Sema tu ni vile wanatumiaga kwa sababu ni kutumia tu, wanatoa kwa sababu ni kutoa, lakini wenyewe wanajua. Kwa mimi siwezi nikajaji nyimbo ya mtu. Siwezi nikaijaji. Kuzi hata na mimi pia ni msanii. Kesho kesho kutwa nipewe tunzo ambayo inifai na mimi pia wataniongeleaje.
Labda huenda Nyag D ushawahi kutumia hela kumpeleka mtu ambaye huwa anatoa zile tunzo. Eh bana, naomba uchukue hii hela unigie hata tunzo ya muziki bora nini ya mchukizi bora, labda ushawahi kufanya hicho kitu.
Mimi sijawahi na siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu mimi kwa kazi zangu ambazo mimi nazifanya na mimi tu siku moja kama yangu ipo na mimi pia nitaipata. Yeah.
Na pia nimeona posti ya Nyagomeni, ameposti kwamba kuna baadhi ya kadi ambazo atazitoa kwa watu ambao watakuwa ni special. Labda katika hizo kadi ambazo atazitoa, labda huenda ikija kwako, wewe utaipokeaje sasa wewe kama wewe Nyag D?
Nitaipokea. Kama ameniletea nitaipokea.
Kuna kupokea na kutokuifanyia kazi, labda utaipokea tu unaweka ndani na kaa. Sasa utaipokea kwa mazingira gani? Labda itakuwaje baada ya kupokea hiyo kadi?
Anaweza ningeipokea na kazi ikafanyika kama inavyotakiwa. Ikinikuta na mimi niko busy na mambo yangu pia na mimi naye siwezi, lakini akiniletea naweza nikaipokea na pia nikafanya hivyo na hivyo. Cause mimi kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mimi ni mtu ambaye napendaga sana kupush kazi ya mtu. Ni mtu ambaye napendaga kazi ya msanii mwenzangu iende.
Yeah.
Kwa napendaga sana vitu vya kuendelea. Kwa akiniletea naweza nikachukua na tukampush tukamsaidia
Labda ningependa kujua kwamba tofauti na collaboration ya Dogo Zuu, Labda ni nani ambayo unaandaa naye kupiga collaboration?
Kama collab ya Dogo Zuu nimeandaa nani?
Yaani baada ya kazi ya wewe na Dogo Zuu, simeachiwa tayari ishapostiwa nini, labda kuna kazi ambayo unaandaa na msanii mwingine tofauti na Dogo Zuu.
Kwenye collaboration bado sijaandaa au hatujapanga tunatoa na mtu gani. Ila kwanza tunafanya ya kwetu peke yetu. Yeah.
Labda nizungumzie masuala ya Tigers Music kwanza. Kwenye upande wa Tigers Music wewe ni kama nani? Wewe kama CEO au ni artist tu kama artist?
Mimi ni artist, msanii wa kawaida tu kwenye kundi.
Labda ningependa kujua kwamba wewe ukiwa mwanachama lazima ujue sheria za kundi. Labda mtu akipenda kuomba kazi na Tigers Music lazima aje na kibonde cha shilingi ngapi au inabidi aje na kauli gani ili awaconvince nyinyi mfanye naye kazi.
Kwanza ataongea na CEO, watajua atakavyoongea na CEO, atakachopatana pia atakuja kutuambia sisi. Ila kwa mimi sijui kama naweza nikasema nini kwa sababu mikataba bwana CEO wetu ndo anazo. Kwa mimi sijui kama naweza nikaongea nini au kutoa vitu vya kundi kuweka private, maybe na CEO wetu hajasema chochote au hajawahi kuweka private hata siku moja kwa mimi. Kwa nini mimi nianze kusema vitu kama hivyo?
Labda ningependa kujua kwamba hivi nitaka kumchukua msanii ambaye ni wa Tigers Music, nimchukue niimbe naye collaboration, labda inabidi niongee na CEO au tuongee tu sisi wawili kama privately.
Kwa sababu inawezekana kwanza utakuja kwangu kwa mimi msanii ambaye anataka kufanya kazi na mimi. Mimi ndo nakupeleka kwa CEO. Nenda ongea na CEO. Naongea naye kule, mnapatana, jisikia mtakavyoongea, afu ndo unarudi na yeye ndo anakuja kwangu. Kwa kuna msanii fulani amenitest hivi na hivi, ameniambia hivi. Kwa hiyo fanya hivi.
Labda ikisemekana kwamba wewe una mind kufanya naye kazi, lakini kwa viongozi wako ambaye ni CEO anakuja kucancel, labda wewe unaweza kuchukua maamuzi gani wewe kama wewe kwanza?
Wana cancel na vigezo, unajua kama CEO ameamua inabidi ufanye vile ambavyo amefanya, lakini sometimes tunaangalia na sisi msanii wa kufanya naye kazi. Tunaangalia kwanza hadhi ya mtu, je, msanii anajua? Kwa sababu unaweza kuwa hujui au inaweza kuwa hujui, unataka tu uje kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo inaomba muda, inaomba sana ili mradi kurekebisha na kukaa chini sana mpaka uje ukamilishe. Lakini kuna wasanii wepesi ambao wanajua lakini hawana support. Kwa hiyo hao ndio mimi ambao mimi napendaga mimi. Unakuja msanii unajua sawa, lakini unahitaji msaada, lakini unajua lakini unahitaji msaada. Hao ndio ambao mimi napendaga, ndio napendaga kuingia nao studio sana. Kwa sababu hata anaweza kuja hana hela, mimi nikamwambia tu ndugu yangu tufanye. Wewe unaweza nikafanya.
Lakini kuna ile hali ya kwamba unajua mimi kwa mfano mimi ni underground, sijui kuimba, lakini nikimchukua Nyang D akinipush lazima nijue kuimba. Sasa huyo mtu unaweza kumkataa au vipi? Maana umesema tu kwamba huo unapendaga mtu ambaye anajua kwanza. Ujue kwanza, sio kwamba tukiwa studio yani kazi yote inakuwa kwako. Kwanza ujue ndo uje kwangu kwamba collaboration. Sasa mimi sijui, nataka nije kupitia Nyang D. Sasa hiyo issue vipi, utanikataa kwa sababu mimi sijui au vipi?
Mimi siwezi nikakukataa, ila tunafanya kwanza zoezi. Kwa sababu kama nilivyokuambia, mimi siwezi nikafanya kazi na wewe ya kwako, lakini mimi ikaja kunielemea mimi ambaye sio mwenye kazi. Kwa hiyo inabidi tukae chini, tuandae mazoezi sana ili mradi tukifika studio mambo yawe yamenyooka.
Yeah, fresh. Basi ningeomba neno moja kwa mashabiki zetu na mashabiki zako pia.
Mimi niwaambie kwamba nawapenda sana na wazidi kutusapoti, maana wenyewe bila, yani tuseme sisi bila wenyewe sisi chochote sana, kile mambo hayaendiko.
Mambo ya
Wenyewe ndo kila kitu kwetu na wenyewe ndo support yetu, kwa wazidi kutusapoti na kutupush katika kazi zetu.
Ga Power TV. Burudika nasi.